Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you.
Wandema mpenzi wangu, siku ya leo nina furaha sana. Yaani nina furaha isiyo na kifani. Na chanzo cha furaha yote hii ni mama yangu mzazi.
Mama yako? Mama yako amefanya nini Kai? Sawa. Kwa hiyo hiyo furaha yako unafurahi mama yako alivyokuja nyumbani kwetu kumtukana shangazi yangu, si ndio? Ndio furaha yako unayofurahi.
Hapana Wandema, usinifikirie vibaya, sio hivyo. Ni hivi Wandema. Sijui hata nikwambie vipi ili uniamini, maana hata mimi mpaka dakika hii bado siamini hicho kilichotokea. Siku ya leo nimekaa chini na mama yangu, nimeongea naye, nimejaribu kumuelewesha kuhusiana mimi na wewe, ila cha ajabu mama yangu ghafla kabadilika, ameridhia mimi na wewe kuwa wapenzi.
Kai, labda sijakusikia vizuri, hem rudia. Mama yako aridhia mimi na wewe kuwa pamoja?
Ulichosikia ndo ukweli mtupu. Mama ameridhia mimi na wewe kuwa pamoja, kuwa wapenzi, na hajaishia hapo tu, akaendelea kusisitiza ni kwa haraka iwezekanavyo.
Kai, hivi hayo maneno unayoongea ni ya kweli? Sawa. Kwa hiyo kama mama yako ameridhia, kwa nini usimshawishi aje nyumbani kwetu? Aje kuongea na shangazi.
Kuhusiana na hilo, mama yangu anajisikia vibaya sana na hawezi kuja kwenu directly. Maana mara ya mwisho alipokuja kwenu alitoa maneno ya shombo sana dhidi ya shangazi yako. Kwa hiyo mama yangu akaona haitaleta picha nzuri. Kwa mantiki hiyo basi akanituma mimi mwanae nije niombe radhi kwa niaba yake. Naomba uniamini mpenzi wangu, mamangu anajutia sana makosa yake. Na pia kuachana na yote hayo, kipindi kile mamangu alivyotoa hayo maneno alikuwa amekafirika. Ni stress za kazi tu ndio zilikuwa zinamsumbua. Hamna kingine chochote kinachoendelea. Naomba umuelewe mamangu na umsamehe.
Lakini Kai mpenzi wangu, unajua mimi ninakupenda sana, tena sana, na siwezi kuishi bila wewe. Lakini mama yako anakatisha tamaa. Mama yako ana maneno ya ajabu. Mama yako ana dhiaka nyingi. Kiukweli mama yako siku ile yale maneno yake yaliniumiza sana moyo wangu. Yalinikatisha sana tamaa Kai.
Wandema, hata mimi mwenyewe binafsi na roho yangu inaniuma sana. Ila kama nilivyokuambia hapo awali, mamangu anajutia sana makosa yake. Naomba umsamehe na unisamehe mimi pia, maana mimi ndo mkosefu, sio mama yangu. Naomba tuyasahau yote na tugange ajayo. Naomba unielewe mpenzi wangu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kuombe kitu kimoja tu Kai. Kama kweli mama yako ameridhia wewe kuwa na mimi, naomba unipeleke nyumbani kwenu kwa mara nyingine tena. Sasa unashtuka nini hapo Kai? Kwamba hujanisikia au hujaelewa? Nipeleke nyumbani kwenu.
Amna Wandema, sijashtuka. Ila wala usijali. Nipo tayari kupeleka nyumbani kwa mara ya pili. Wandema, asante sana kwa kukubali ombi langu na kwa kumsamehe mama yangu. Hakika sijutii kuwa na wewe na sijutii kukuchagua wewe kama mke wangu mtarajiwa. Nakupenda sana Wandema.
Nakupenda pia Kai wangu. Basi sawa. Acha mimi nikajiandae sasa.
Wandema, hamna haja ya kujiandaa, mbona upo vizuri tu. Twende.
Kai, siwezi kwenda hivi kwa mama.
Sawa basi, kajiandae, ila usichukue muda mrefu.
Sawa.
Hata kama penzi letu lina changamoto, ila kukuacha kamwe mimi siwezi. Tulipotoka ni mbali sio kitoto, tumevuka karaha na nyingi chuki.
Oh my love, toka uondoke mimi nimekuwa mlevi, nguo zangu hata kufua siwezi, nifanye nini ili nirudishe penzi? Oh my baby, toka unitenge mimi mwenzako sijiwezi, kichwani mwangu nimejawa na stresi, nifanye nini ili nirudishe penzi? Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you, for you my baby, for you. Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my
Haina haja ya kuhesabu.
Hela lazima uhesabiwe. Hata kama ni ya kupewa, hesabu.
Acha.
Ni wewe tena. Ni wewe tena. Wandema. Niongee kitu gani mpaka usikie? Nilikwambia kwangu usikanyage na umekuja tena. Kuna kitu unanitafuta Wandema. Au niongee mpaka ulimwengu mzima wasikie ndio nao unaweza kanisikia.
Mama, naomba unisikilize.
Kelele! Nikusikilize nini? Unaweza ukaniambia kitu gani ili nikusikilize wewe? Sikia wewe mwanamke. Hebu jiangalie kwanza. Juu chini. Unafanana na huyu Kai? Na inaelekea kwenu peke yako ndo mzuri. Maana sikuelewa kama ni wa kiume au wa kike. Una sura ngumu kama kitumbua.
Eti nikikupa kupa utalewa oh, nikikunyima huluma. Shushu una mbwilu.
Vipi ndugu yangu, mbona unafurahi hivyo?
Na furaha kwa sababu mambo yamekwenda muswano.
Ila mpenzi wangu unajua ni mbea. Sasa kilichokutoa hapa kitu gani? Wameitana mtu na mpenzi wake wakaongea. Wewe tena nyuma kama pikipiki posta nini kama sio umbea?
Ule sio mbea. Yaani jambo lolote la kimkakati sio jambo la kiumbea. Lazima uone, je, ule mkakati wako umeenda sawa? Kwa sababu mimi nikwambie tu, kama ulikuwa ufahamu, penzi la Wandema na Kai lilikuwa linagawanyishwa katikati kama bahari ya Shamu ilivyogawanyishwa.
Kivipi?
Hivi ninavyokuambia, unajua kwamba mama yake Kai alithubutu kumchukua mwanamke na kwenda kumtambulisha kwa Kai, na akidhamiria kabisa kusema huyu ndio mke wako wa maisha.
Eh?
Wandema tupa kule, Wandema yule kenge sijui aeleweki, anavaa manguo anapauka pauka. Mwanamke gani ana elimu yule? Weka pembeni.
Niambie koma.
Koma. Ikawa hivi, mimi professional engineer super generator solar power AK Dumanyoka Wanzagi Julius Maimbo Kilamba Ukwaju Darar, nikasema siwezi kukubali penzi la rafiki yangu Kai pamoja na Wandema shemu kama shemu yavunjike kwa sababu mama kaingia kati.
Kai, naongea mara ya mwisho. Natema mate chini. Sitaki kumuona huyo mwanamke nyumbani kwangu. Ni bora uwe na nyani kuliko huyu gorila.
Mama, maneno gani ya dhihaka unaongea mbele ya mpenzi wangu? Serious mama.
Kai, kelele! Binti, naomba uondoke.
Wandema! Wandema!
Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you, for you my baby, for you.
Mbona mwanangu kama anachizika? Mbona sielewi?
Unajua nikwambie kitu kimoja bosi. Unajua siku zote mapenzi yanauma. Alafu mapenzi hachaguliwi mtu. Unajua ukipenda unakuwa kama chizi bosi.
Hakuna. Sio kwa huyu mwanamke. Sitaki hata kumuona. Ni bora aoe sehemu nyingine au awe na mpenzi mwingine kuliko huyu mwanamke.
Sasa tukatumia zile vitu vinaitwa akili ya ziada. Ehe, kwamba shape is obligated waluk sefuadinadinas and kamsengeles kwa samkwateke. Umeona bwana? Ehe, wanasema uongo ni dhambi, lakini kuna uongo mwingine ukiutumia tunauita uongo wenye faida. Sasa tulichokifanya sisi tulijaribu kutumia ule uongo wenye faida kuhakikisha kwamba Wandema anabaki kwa Kai. Ndio nilipomwambia Kai, mchukue Wandema kaongee naye, alafu mwambie kwamba mama amedhamiria na amekubali mimi na wewe tuwe pamoja.
Yaani hapo umekosea. Sasa unaendaje kumshauri mtu aende akamdanganye mpenzi wake ili iweje? Eh? Yaani aya sawa umemdanganya, afu unataka mpate nini?
Hivi kipenzi changu Somoe, utachagua kitu kimoja kati ya penzi la Wandema na Kai livunjike, ama tutumie uongo wenye faida kuhakikisha ili penzi tunalilinda linakuwa sawa, mambo yanaenda muswano, watu wanaelewana, wanakaa vizuri, wanacheka, wanakunywa juisi, wanagogeana cheasi.
Yaani mimi hapa nachoona mngemuita mkamwambia hali halisi, mimi naamini wangeelewana. Wangeomba na msamaha angeisha, kwa sababu anajua hii yote anafanya sio hiari yake. Hasa ndio nini kwenda kumdanganya mtoto wa watu jamani?
Sasa Wandema alimkataa Kai winji winji, jina moja mswaki wa nini? Sitaki kukuona mbele ya mboni za macho yangu. Wandema alikuwa hamtaki kumuona Kai, ikabidi ndo tutumie
Lakini mimi mwenzangu nimesikia kwamba mama yake Kai kaenda kumtukana shangazi yake Wandema, kamtolea maneno mazito kweli kweli. Aya, unafikiri kuna nini kitaendelea hapo?
Hata mimi kwenye mazungumzo yao pale nilimsikia Wandema akiwa anamlalamikia Kai juu ya hilo kwamba mama yake Kai alimchamba, lakini naye alivyofika kule alikiona cha moto.
Aya, sawa baba, ushauri.
Sasa mimi nikwambie tu, zoezi letu limetimia. Ule uongo wetu wenye faida kwa 100%, mambo yamekwenda muswano, penzi liko closed. Ah, mahaba ya dhati ya Wandema na Kai sasa yanaendelea.
Wandema, Wandema, subiri kwanza. Wandema, Wandema. Mpenzi wangu Wandema. Nisikize basi mama. Unaenda wapi mpenzi wangu?
Niache Kai. Hivi Kai, umenipeleka nyumbani kwenu ili mamako anidhalilishe, si ndio?
Hiyo ilikuwa sio nia yangu. Naomba usinielewe vibaya mpenzi wangu. Naomba unisikilize.
Nyamaza Kai. Vipi kuhusu yale maneno ulioniambia kuwa mamako ameridhia wewe unioe? Eh? Ulikuwa unanidanganya, si ndio? Maana yako ilikuwa mamako anidhalilishe kwa mara nyingine.
Wandema, sijakudanganya. Nia yangu ni nzuri tu. Naomba maneno ya mamangu yasikuumize kichwa. Bali ndio unisikilize mimi mpenzi wako, please, nakuomba.
Nyamaza! Usiongee chochote. Hii ndio ilikuwa maana yake. Kuwa unipeleke nyumbani kwenu, mamako anidhalilishe kwa mara nyingine. Naomba unisikilize kwa umakini. Kuanzia sasa ninavyoongea na wewe hapa, sikupendi Kai. Sikuhitaji kwenye maisha yangu. Na naomba usinifuatilie tena. Nakuchukia.
Wandema! Wandema!
Kakubali mini wako leo mpaka kesho, hata kama penzi letu lina changamoto, ila kukuacha kamwe mimi siwezi. Tulipotoka ni mbali, so kitoto, tumevuka karaha na nyingi chuki. Omana toka uondoke mimi nimekuwa mlevi, nguo zangu hata kufua siwezi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Oh my love, toka uondoke mimi mwenzako sijiwezi, kichwani mwangu nimejawa na stresi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Mwenzako kwako nimekuwa crazy, love for you my baby, for you. Nimekuwa yani crazy love for you my baby, for you, for you my baby, for you. Yani kwako nimedata, for you my baby, for you, for you my baby, for you. Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you, for you my baby. Nimekubali kuwa mtumwa kwako, kwako peke yako, ukakubali mimi wako leo mpaka kesho, hata kama penzi letu lina changamoto, ila kukuacha kamwe mimi siwezi.
Wewe Wandema, Wandema.
Tulipotoka ni mbali, sio kitoto, tumevuka karaha.
JP Records.
Isbuguza. Nimekubali kuwa mtumwa kwako, kwako peke yako, ukakubali mimi wako leo mpaka kesho, hata kama penzi letu lina changamoto, ila kukuacha kamwe mimi siwezi. Tulipotoka ni mbali, sio kitoto, tumevuka karaha na nyingi chuki. Oh my love, toka uondoke mimi nimekuwa mlevi, nguo zangu hata kufua siwezi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Oh my baby, toka unitenge mimi mwenzako sijiwezi, kichwani mwangu nimejawa na stresi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you, for you my baby, for you. Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you, for you my baby, for you. Wewe ndo langu jua, gizani umenitoa, madhaifu yangu ushayajua, ndo maana unanionea. Hapo nyuma ulinipenda nkakupenda mie, yani tulipendana, leo umeamua kunitenda mie, namuachia Maula, natoka uondoke, mimi nimekuwa mlevi, nguo zangu hata kufua siwezi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Oh my baby, toka unitenge mimi mwenzako sijiwezi, kichwani mwangu nimejawa na stresi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you. Siku hizi wananiita mental for you my baby, for you. Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you. Yote kwa sababu yako, for you